Uwe maisha Mungu amepanga namna hiyo. Kuna watu huwapa mali akawakosesha furaha ya moyo, na watu wakakosa furaha, wakakosa mali wakapata furaha kila ukawaona. Wallahi, kuna watu hufanya kazi kwa kampuni za watu, wale matajiri wakaona hawa hutuibia. Kila akimwona ye tajiri halali, hateki, hana kwenda livu, hakuna kwenda ofu, hana kwenda likizo, hana kwenda sijui mnahitaji hizo safari, mtu kusafiri na mkewe vacation, sijui ndo honeymoon, hana kwenda honeymoon wala hanisan. Lakini akamwona mfanyikazi wake, mara ule amesafiri mkwenda huku, mara leo mkwenda Dubai, mara leo mkwenda, huyu niibia. Sikuwa hukuibia, huyu mwenyewe kile apatacho amekinai. Wewe huona bado tumisi apata, utakwenda kuzitumia wapi? Utakwenda kuzitumia wapi? Sasa ni nyoyo, elewa kwamba kwenye maisha si kuwa nacho ndio kupumbaa, wala si kukosa ndio kuwa na dhiki. Waweza kwenda kuketi na maskini asikushtakia hata moja, na ukaketi na tajiri akakushtakia paka zaidi, paka ukasema wala sitoketi naye tena. Wewe umeketi angalau utaona utaondoka na hagallah, umeondoka na maudhiko mwanzo mpaka mwisho. Ndio hali ya kimaisha. Kadhalika.